Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na hii ni TV NURUL QALB.
Naam.
Tumepata bahati ya kutembelea katika jiji la Ngozi, Burundi, na hawa pia mnaowaona hapa ni ndugu zangu ama pia wanafunzi wenzangu. Pia tumetaka tuweze kuwatembelea, na kama vile ada TV NURUL QALB inapenda ipate faida tofauti kutoka kwa watu tofauti pia. Vile vile tutaanza na shekhe hapa aweze kujitambulisha kabla ya kumpatia neno ajitambulishe ili tumfahamu, ndipo tumuombe atufikishie kidogo kile ambacho atakuwa ametuandalia.
Naam, kwa majina naitwa Ustadh Yahya,
Naam.
naishi katika mkoa wa Ngozi na ndo penye napofanyia amali zangu za dawa.
Naam. Tunasikia kwamba naye pia ni miongoni mwa watu ambao wanafanya da'wa ama pia katika miongoni mwa mashekhe ambao wanapatikana ndani ya jiji la Ngozi. Vile vile niko na swali ambalo nitataka kumuuliza kisha ili tupandie katika mada yetu kutokamana na swali ambalo takalomuuliza. Sheikh Yahya, ningependa kwanza uweze kutueleza ni kipi ambacho mtu anaweza kakifanya ama ni mambo yapi mtu anaweza kayafanya akapata khushu katika swala yake.
Naam. Naam, taban. Swali nzuri sana anauliza ndugu yangu, ni mambo yapi ambayo unaweza ukayafanya ukaweza ukapata khushu katika swala?
Naam.
Cha kwanza ni kuweza kutambua swala ambayo tumefaradhishwa kuiswali. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatuambia akitueleza, sallu kama raaitumuni usalli,
Sallallahu alaihi wasallam. Usalli. Naam.
tuswali kama alivyo tulivyomuona mtume wetu Muhammad sallam akiswali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na khushu katika swala ni kitu ambacho ni muhimu sana. Khushu katika swala ndo kupata riziki, khushu katika swala ndo kujibiwa dua.
Naam.
Mambo yapi sasa binadamu anaweza kuyatekeleza akapata khushu katika swala? Jambo la kwanza ni alilmu. Inabidi mja wote ambaye pindi anapoanza ibada ya swala inabidi kwanza akasome hiyo swala, kwa sababu huwezi ukakipata kitu wala kukipa heshima kitu isipokuwa umekifahamu. Pindi ambapo utakapofahamu umuhimu wa ile swala na vipi inatekelezwa, utakuja kuipatia umuhimu na utakuja kuiswali vilivyo.
Mimi na imani kweli hilo jambo ni jambo ambalo ni muhimu sana, kwa sababu leo hii watu hufanya ibada, unapata mtu na miaka 40, 30, lakini vile vile anakuwa yani anafanya ibada kama yani kawaida tu, vitu vingine havifahamu katika swala yake.
Naam, taban. Na sio hivyo tu, binadamu yoyote kama tulivyoelezwa na Mtume wetu Muhammad sallama, kutafuta elimu ni faridhatan ala kulli muslim.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Mtu yoyote ambaye amemwamini Allah na mtume wake inabidi cha kwanza asome. Na mtume wetu Muhammad sallama cha kwanza alichoamrishwa kabla ya yote aliamrishwa kusoma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jambo la pili ambalo unaweza ukalitekeleza ukapata khushu katika swala ni kuweza moyo wako ukahudhuria katika swala, hudhuru alqalb.
Naam.
Inabidi unapotoka katika amali zako unaingia katika nyumba yake Allah, inabidi kwanza moyo wako uhudhurie katika hiyo swala la kuswali, sababu pako watu wengi ambao wapo katika nyumba yake Allah wanakuja kumwabudu Allah, lakini swala inapoanza paka inamalizika hayupo katika swala
Yaani moyo wako na hama, afkari tofauti tofauti zinaingia katika swala yako.
na moyo wake haupo kabisa. Unakuta yeye ndio biashara anaanza kuzitekelezea katika swala, watu ambao anaowadai anawaanzisha katika swala.
Naam.
Lakini pindi utakapotaka kupata khushu katika swala, moyo wako hudhurie katika hili jambo la swala, kwa sababu alimuuliza Uthaymin, khushu katika swala ina upande gani? Yeye akasema ni moyo wa swala. Kitu ambacho kikiitwa moyo ni kitu ambacho kina uzito mkubwa, kwa sababu khushu katika swala ndio kuja kuongea vizuri na Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalla.
Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu la kuweza kutekeleza ukapata khushu katika swala ni kujitahidi, usikae kimya pindi unaposwali. Nikisema usikae kimya, pindi imamu anaposoma inabidi uwe makini, uwe makini naye. Sio hivyo tu, ukifikia katika zile rakaa ambazo unaziswali hauongei, Inabidi uwe katika kutekeleza zile rakaa, unaposoma, unapoanza zile rakaa uwe unatekeleza katika kusoma, hapana kusomea katika nafsi. Jaribu papase midomo yako itekeleze, yani ianze izungumze midomo yako bila sauti. Itakufanya wewe fikra zote ungekuja kujifikiria, utaanza kwanza kujifikiria swala. Hayo ni mambo makubwa matatu ambayo pindi utakapoyatekeleza vizuri, inabidi uwe utakuwa miongoni mwa ambao watakaopata khushu. Kuna jambo lingine la ziada, lakini lipo katika hayo matatu, lakini waliweka pembeni kwa sababu ni jambo muhimu. Na jambo lingine si lingine, ni jambo la kuweza kuepuka mawazo pindi unaposali. Pindi utakapopata chochote ambacho kimekusibu, pindi utakapopata chochote ambacho unaona hakiendi vizuri, jaribu yale mawazo uyaweke pembeni, kwa sababu hivi tunapata watu wengine wanaingia msikitini, simu zipo wazi, anasubiria tini simu ya mteja fulani, acha ni swali, nasubiria simu, unakuja unakuta anakuwa ni miongoni mwa ambao wanatoa watu wengine katika khushu. Inabidi pindi unapoanza kutekeleza ibada yake Allah, inabidi uwe makini, kwa sababu siku ya Kiyama, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah. Inabidi tuwe na umakini kwa hili jambo na tuwe na hofu katika hili jambo, kwa sababu kitu ambacho kitakuja kuanza kuhesabiwa mbele yake Allah ni swala. Sasa hichi kitu ambacho kikianza kuhesabiwa inabidi tukitekeleze vizuri.
Naam.
Mfano mdogo, rais anaweza kukwambia nitakuja kukutizama siku kadhaa kwa kitu ambacho nimekupatia ukifanya.
Naam.
Itakulazimu wewe kufanya maandalizi makubwa ya rais ili asije akakuta nakuta una dosari. Ndio hivyo hivyo, almautu yati baghtata, muda si mrefu mimi na wewe tunaondoka. Sasa yule ambaye alimuumba rais anakuja kukuuliza yale ambayo uliyoyatenda. Vipi sasa unajimwandalia vipi Allah subhanahu wa ta'ala?
Allah musta'an.
Kwa hiyo ndugu yangu, ndo hayo mambo ambayo ni mane ambao ukiyatekeleza vizuri utakuwa miongoni mwa ambao watakaopata khushu katika swala.
Mashallah, ndugu zangu, ni katika imani tumesikia kwamba mambo ambayo yanafaa mtu anafaa kuwa nayo katika swala yake ili aweze kupata khushu kamili katika swala zake, kama vile shekhe wetu Yahya alivyotutajia, inafaa tuyazingatie haya kwa sababu hili swala kama vile tumesikia ni jambo muhimu ambalo litakuja mara ya kwanza kuhesabiwa siku ya Kiyama. Vile vile nafaa tuweze kuhifadhi haya mambo ili tuweze kupata na khushu katika swala yetu. Tumemaliza tukimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tukimshukuru shekhe wetu kwa kile kidogo ambacho alichotufikishia. Allah subhanahu wa ta'ala azidi kumbariki ilmu yenye manufaa.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.